Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, usajili wa Perfect Chikwende katika kikosi cha Simba bado unaendelea kugonga headlines, na hivi sasa ninazo taarifa kutokea katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF, lakini pia taarifa za baadhi ya wachambuzi hapa Bongo wakijaribu kuangalia mifumo ipi ambayo Chikwende anaweza akang'aa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Tuanze na ile taarifa kutokea katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Kama ilivyokuwa inafahamika katika misimu iliyopita, mchezaji ambaye tayari amekwisha kutumika katika michuano yoyote ya CAF basi hataruhusiwa akihama klabu moja na nyingine ambayo inashiriki michuano hiyo, basi hataruhusiwa kucheza. Kanuni hii na taratibu hii iko kwenye mashindano mengi na makubwa duniani, hata kule barani Ulaya katika michuano ya Champions League, endapo mchezaji atakuwa amecheza raundi ya kwanza ya michuano ya Champions League ama raundi ambazo zinafuata na baadaye akaweza kuhama kutoka kwenye klabu moja kwenda nyingine kwenye dirisha dogo lile la usajili, basi mchezaji huyo hatautumikia tena msimu huo wa UEFA Champions League ama UEFA Europa League. Hizo ni kanuni ambazo ziko wazi kabisa, na pia barani Afrika ilikuwa ni hivyo, lakini shirikisho la mpira barani Afrika CAF limeziondoa kanuni hizo na kuruhusu nyota ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo kuvitumikia vilabu vyao vipya. Hivyo basi ni taarifa njema kwa Simba, ni taarifa njema kwa Perfect Chikwende kwamba ataweza kushiriki katika michuano ya Champions League ambayo Simba imefika hatua ya makundi hivi sasa, ikiwa kundi moja na El Merreikh, ikiwa pamoja na AS Vita kutokea nchini Kongo sambamba na Al Ahly ya pale nchini Misri. Hivyo tutamshuhudia Chikwende kutokana na taratibu hizi ambazo zimebadilishwa na ataweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba katika michuano ya CAF Champions League, hatua hiyo ambayo tumeweza kuidiscuss. So baada ya taarifa hizo kuibuka, ina maana zile tetesi ambazo zilikuwa zinasema pengine huenda Francis Kahata akaondolewa kwenye kikosi cha Simba na kupelekwa kwenye kile kikosi cha michuano ya kimataifa tu, inaweza zikawa na mabadiliko, kwa sababu ilisemekana hivyo kwa kuwa Chikwende hataweza kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ikaonekana kumvunjia Francis Kahata mkataba ingekuwa sio sawa, na kiasi cha fedha ambacho alitakiwa kulipwa yeye na Bernard Morrison ni kiasi kikubwa. Ukiangalia mkataba wa Kahata umesalia miezi 6 kumalizika, wakati ule wa Morrison ndio ukiwa mbichi kabisa, hata miezi 6 ya kwanza ya mkataba wake bado haijaweza kutumika. Kwa hiyo changamoto ikaonekana hivyo, lakini baada ya taarifa hii kutokea CAF, pengine huenda ikabadilisha mambo na Francis anaweza akarejeshwa aidha kwenye kikosi cha Simba kile general ambacho kitatumika kwenye michuano ya ligi kuu, lakini pia michuano ya kimataifa, ama viongozi watachukua hatua gani, pengine na ujio wa kocha unaweza ukawa na mapendekezo yake kutokana na taarifa hizi za usajili ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. So far pia baada ya taarifa hizo kuanza kutrend, watu wengi wamekuwa wakijiuliza Perfect Chikwende katika mfumo wa Simba aliyesajiliwa kutokea Platinums ya Zimbabwe, kama atapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza na anakwenda kuingia katika mifumo ipi? Kuna baadhi ya wachambuzi ambao wametoa mifumo mitano tofauti ili Perfect Chikwende aonekane mwenye thamani katika kikosi cha Simba. Usajili huo wa Chikwende, mbali ya kuingia katika mifumo mitatu tofauti, anakwenda kuhatarisha nafasi ya kucheza kwa nyota watano ambao walikuwa wanatumika mara kwa mara katika kikosi cha kwanza au kuingia kipindi cha pili, na hiyo ni baada ya usajili wake kukamilika. Mfumo wa kwanza ambao Chikwende utampa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ni mfumo wa 4-3-3, na hapa atatumika kama nafasi ya washambuliaji watatu ambao wanaweza kuwa pamoja na John Bocco, Chama Clatous, huku katika eneo la viungo watatu atakuwemo Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya pengine na Jonas Gerard Mkude. Katika mfumo huu Chikwende atakuwa akicheza kutokea pembeni kulia na jukumu lake la kwanza litakuwa kutengeneza nafasi za kufunga kwa washambuliaji au kufunga yeye mwenyewe kama ilivyokuwa katika mechi ya mzunguko wa kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao uwezo wake wa kukimbia, spidi kali hautakuwa rafiki kwa mabeki wavivu, kwani atakuwa akiwasumbua mara kwa mara. Lakini ukiachana na mfumo huo wa 4-3-3 ambao unaweza kumuonesha Perfect Chikwende Mfumo mwingine ambao anaweza kuingia moja kwa moja katika mfumo mwingine ni 4-2-3-1 ambao atacheza katika eneo la viungo watatu washambuliaji akiwa pamoja na Chama Clatous, Luis Jose Miquissone, na huu ndio ule mfumo ambao umetrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ukiwa unapostiwa sana na Haji Sunday Manara kama CCM, wakimaanisha upande wa kushoto anatokea Chikwende, katikati kama kiungo mshambuliaji anakuwa Chama Clatous, lakini upande wa kulia anakuwa Luis Jose Miquissone, na wakatengeneza combination hiyo ya CCM. So far wakati kwenye eneo la ukabaji anaweza akawepo Jonas Gerard Mkude pamoja na Luanga, huku striker mmoja anaweza akacheza John Rafael Bocco, Meddie Kagere ama Chris Kopa Mugalu. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo mfumo wa pili huo wa Chikwende ataweza kufit. Katika mfumo huu Chikwende atacheza akitokea kushoto, wakati upande wa kulia atakuwepo Chama pamoja na Luis Jose Miquissone katika upande mwingine na kutengeneza hiyo CCM. Jukumu lake mama litakuwa ni kudrive mpira na kuchukua mipira katika viungo wawili wakabaji na kupeleka katika maeneo ya hatari ya goli pinzani. Chikwende na Miquissone watakuwa wanacheza kwa kufanana kutokana na aina ya mikimbio yao, lakini pia na mipira katika boksi la wapinzani, uwezo wao wa kupiga vyenga mabeki na kutengeneza nafasi za kufunga kwa wachezaji wengine litakuwa ni jukumu lingine ambalo watapatiwa katika kikosi cha Simba. Lakini pia kufunga wenyewe endapo watapata nafasi hiyo na kutafuta faulo katika eneo hilo ama mikwaju ya penalti mara kwa mara ambazo zitakuwa na faida kwao na faida kwa Simba kwa ujumla. Mfumo wa tatu ambao Chikwende anaweza kuingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba ni mfumo wa 4-4-2 flat ambao huwa atacheza nyuma ya striker ambaye anaweza kuwa Chris Kopa Mugalu, Meddie Kagere ama John Rafael Bocco nahodha, huku nyuma yao katika viungo wawili ambao watakuwa ni Jonas Gerard Mkude na mawinga wengine wawili anaweza kawa ni Clatous Chota Chama akitokea upande wa kushoto pamoja na Luis Jose Miquissone Konde Boy. Chikwende faida ambayo atakuwa nayo hapa ni uwezo wake wa kufunga, kukimbia kwa spidi kwa kuwasumbua mabeki, lakini ana faida ya kutengeneza nafasi za kufunga kwa wachezaji wenzake kama alivyofanya katika mechi ya marudiano na Simba akiwa FC Platinum, ila wenzake walishindwa kuzitumia nafasi hizo za kufunga mabao. Mfumo wa nne ambao Chikwende anaweza kupata nafasi ya kucheza ni mfumo wa 3-5-2, na hapa atakuwa katika eneo la viungo watano ambao anaweza kucheza sambamba na Mkude, Tadeo Lwanga, Chama pamoja na Miquissone, huku mbele yao wanaweza kuwepo mastriker wawili kati ya John Rafael Bocco na Meddie Kagere au Kagere na Mugalu au Bocco na Mugalu kadiri mwalimu atakavyoweza kupanga. Majukumu ya hapa kwa Chikwende hayatakuwa yakitofautiana na yale ambayo atayafanya katika mifumo mingine mitatu ya mwanzo kama kusaidia kukaba, kutengeneza nafasi za kufunga, lakini pia kufunga mwenyewe katika nafasi ambazo zitakuwa ni clear kwa upande wa perfect. Mfumo wa tano na wa mwisho kutizama kwa siku ya leo, anaweza kufit katika mfumo endapo Simba wataweza kwenda kwa kujilinda katika baadhi ya michezo akicheza kama 4-5-1, na Chikwende anaweza kucheza katika eneo la striker moja ambapo atasimama katika eneo la kushambulia akiwa mwenyewe akicheza kama false number 9. Kama tunavyojua kuna baadhi ya michezo mwalimu wa Simba aliyekuwepo kipindi hicho Sven Vandenbroeck aliwahi kuwa anamtumia Ibrahim Ajib kama false number 9, yani namba 9 bandia kwa ajili ya michezo ambayo alikuwa anatumika. Kwa hiyo Chikwende ana uwezo mzuri sana wa kumiliki mipira, lakini pia ni mgumu kupoteza mpira akiwa nao mguuni kwake, na kwa maana hiyo akianza kama striker mwenyewe atakuwa akikaa na mpira kusubiri wenzake waliokuwa nyuma kujilinda zaidi kuja kumsaidia, na atakuwa akiwapigia pasi zilizo sahihi. Mara nyingi kwenye timu ya kupenda kushambulia kama Simba ni nadra kutumia mfumo wa namna hii, ila kuna mechi kama dhidi ya Esperance de Tunis tena ugenini zinahitaji kujilinda zaidi ili kupunguza idadi ya mabao ya kufungwa au kupata aina ya matokeo ambayo watahitaji kama wakicheza tofauti, na hivyo wanaweza kupoteza kwa idadi kubwa kama wasipokuja na mfumo wa kujihami. Ukiachana na mifumo hiyo mitano ambayo Chikwende inaweza kumbeba katika kikosi cha Simba akiwa fiti, kuna nyota wengine watano watakuwa katika wakati mgumu wa kutumika katika nafasi mbalimbali. Nyota hao watakuwa na wakati mgumu kucheza kutokana na Chikwende kuwa katika ubora ama atakuwa katika nafasi gani. Nyota kama Francis Kahata, Bernard Morrison, Ibrahim Ajib, Hassan Dilunga, Miraji Othman Sheva Pamoja na Said Hamis Ndemla wanaweza kuchomolewa katika kikosi cha kwanza cha Simba kutokana na uwezo ambao Chikwende atauonesha. Nipe komenti yako, unahisi ni mfumo gani ambao utamfaa vyema Perfect Chikwende katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba?
Mwisho kwa leo, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.